Bwana Yesu asifiwe. Karibu katika ibada ya asubuhi ya Anza Siku na Bwana inayokuja kwako nami Pastor Myamba, na ninasoma katika kile kitabu cha Mithali sura ya 26 na ule mstari wa 20. Biblia inasema katika ule mstari wa 20a, moto hufa kwa kukosa kuni. Moto hufa kwa kukosa kuni. Maandiko yanathibitisha ya kwamba moto unakufa kwa kukosa kuni. Lakini pia katika maisha ya kawaida tunaona kabisa, kwa wale ambao tumetoka vijijini tunaelewa, moto unapozidi kuachiwa kuweka kuni unazidi kupungua, na kuni zikiisha na moto wenyewe unakaa kitambo kidogo na wenyewe unaisha. Sasa tunapoongea kwa lugha ya rohoni, moto kuisha ni nguvu za Mungu kuondoka ndani ya mtu. Ule moto kuwaka ni ishara ya nguvu za Mungu kuwepo ndani ya maisha ya mtu. Na ndio maana maisha ya mtu ya ushindi ni yale ambayo moto wa Roho Mtakatifu unawaka wakati wote. Tunapoongelea moto, tunawakilisha pia uwepo wa nguvu za Roho Mtakatifu ambao ndio uwepo wa nguvu. Sasa maandiko yanadhihirisha ya kwamba huu moto, huu uwepo wa Bwana ndani ya maisha ya mtu huwa unazima kwa kukosa kuni, na hilo ni dhahiri kabisa. Sasa tunaweza tukaangalia kuni ni nini. Kuni ni kitu chochote kinachochochea katika ulimwengu wa roho. Kuni ni kitu chochote kinachochochea mtu kukaa na uwepo wa Mungu. Kuni ni kitu ambacho kinamfanya mtu awe na nguvu za Mungu. Sasa moja ya kuni zinazomfanya mtu awe na uwepo wa Mungu ni neno la Mungu. Neno la Mungu ni nguvu za Mungu. Unapoongea katika habari ya neno, unakuta unapokuwa na neno unamuongelea Mungu mwenyewe na uweza wake na nguvu zake. Ukisoma katika kitabu cha Yohana, maandiko yanasema hapo mwanzo kulikuwako neno, naye neno alikuwa kwa Mungu, naye neno alikuwa ni Mungu. Huyo mwanzo alikuwa kwa Mungu, vyote vilifanyika kwa huyo, wala pasipo yeye hakikufanyika chochote kilichofanyika. Ndani yake ndimo kulikuwa na uzima, nao ule uzima ulikuwa ni nuru ya watu, nayo nuru yang'aa gizani, wala giza halikuiweza. Tunaona neno ni Mungu mwenyewe. Kwa unapokaa na neno ndani yako, unauchochea ule moto wa Mungu ulio ndani ya lile neno ambalo liko ndani yako. Lakini pia tunaona maandiko yanaeleza nguvu au moto ulio katika neno ni roho. Neno ni roho mwenyewe. Kusoma katika kitabu cha Yohana sura ya 6 mstari wa 63 anasema roho ndiyo itiayo uzima, mwili haufai kitu. Maneno hayo ninayowaambia ni roho, tena ni uzima. Unapokuwa na neno ni roho ya Mungu. Unapolishika neno, unapokaa na neno, unachochea moto, unauchochea uwepo wa Roho Mtakatifu. Kwa hiyo unapokuwa na neno la Kristo unauchochea uwepo wa Roho Mtakatifu. Lakini pia tunaona maombi. Maombi ni kitu ambacho kinachochea nguvu ya Mungu ama kinachochea moto wake ndani ya mtu. Biblia inaeleza kwa habari ya kuomba, kwa habari ya kuomba, Mungu ameiweka kanuni ya maombi kwenye maisha ya watu wake, na ndio maana akasema ombeni nanyi mtapewa, tafuteni nanyi mtaona, bisheni nanyi mtafunguliwa. Kwa maana kila aombaye hupokea, naye atafutaye huona, naye abishaye hufunguliwa. Anasema ni nani kwenu aliye mtoto ambaye akimwomba mwanaye mkate, mwanaye akimwomba mkate atampa jiwe, ama akimwomba samaki atampa nyoka? Anasema ikiwa ninyi mlio waovu mnajua kuwapa watoto wenu vipawa vilivyo vyema, je, si Baba yenu wa mbinguni atawapa yote myaombayo? Atawapa Roho Mtakatifu, atawapa nguvu za Mungu. Kila utakapoomba, Roho wa Bwana anashuka, anakutia nguvu. Maombi ni vitu vinavyoleta muunganiko, vinavyowasha moto na kuchochea moto. Na ndio maana utakapokuwa na neno Limejaa na kufurika ndani yako. Usipoomba bado ni kazi bure, kwa sababu ule moto wa lile neno lazima uwashwe kwa maombi. Lazima uwashwe kwa maombi. Nini maana yake? Inatakiwa uwe na ratiba zako za maombi na kuzisimamia. Unapozipunguza ratiba na moto unazima. Sawa sawa na neno ya kwamba moto hufa kwa kukosa kuni. Maombi ni kuni zinachochea moto. Lakini pia tunaona tafakari. Tafakari ya neno la Kristo ni kitu ambacho kinatambulishwa kama moto ambacho kinafanya uwepo wa Mungu uendelee kukaa ndani ya mtu kupitia tafakari. Na ndio maana tunaona katika kitabu cha Yoshua maandiko yanaeleza Mungu anapotaka kutembea na Yoshua kama alivyotaka kutembea na mtumishi wake Musa, anamsisitiza kwa habari ya kitabu cha Torati kisitoke kinywani mwako. Anasema hivi, kitabu cha Torati kwenye kile kitabu cha Yoshua sura ya kwanza mstari wa 8, anasema hivi, kitabu hiki cha Torati kisiondoke kinywani mwako, bali uyatafakari maneno yake mchana na usiku, upate kuangalia kutenda sawasawa na maneno yote yaliandikwa humo, maana ndipo utakapofanikisha njia zako, kisha ndipo utakapostawi sana. Unaposoma neno ukalitafakari na ukaingia kwenye maombi, unawasha moto ambao hakuna namna adui anaweza akauzima ule moto, na utapata muunganiko. Na ndio maana maandiko yanaeleza pia kwenye kitabu cha Zaburi ile sura ya kwanza mstari kuanzia wa kwanza, anasema heri mtu yule asiyekwenda katika shauri la wasio haki, wala hakusimama katika njia ya wakosaji, wala hakuketi barazani pa wenye mizaha, bali sheria ya Bwana ndio impendezayo, na sheria yake huitafakari mchana na usiku. Sheria ya Bwana huitafakari mchana na usiku. Anasema naye atakuwa kama mti uliopandwa kando kando ya vijito vya maji, uzao matunda yake kwa majira yake, wala jani lake halinyauki, na kila alitendalo litafanikiwa. Unapoendelea kulitafakari neno, unatengeneza njia za kufanikiwa, njia za kustawi, njia za kuonekana katika nguvu, moto uendelee kuwaka. Lakini tunaona mambo mengine yanayoendelea kuwasha moto ni kujitenga. Kujitenga, anasema jihadharini jinsi mnavyoambatana, jihadharini jinsi ambavyo mnaambatana. Kwa hiyo unapojitenga unatengeneza nguvu ya Bwana kuendelea kuwaka ndani yako. Kuna watu ukiambatana nao wanauzimisha huo moto, wanauzimisha huo moto. Kwa hiyo kujitenga ni mwendo wa kuchochea huo moto. Kujitenga unaruhusu nguvu ya Mungu iendelee ndani ya maisha yako. Kwa hiyo ni vyema sana kujitenga. Lakini pia jambo jingine muhimu linalochochea moto wa Mungu ndani ya mtu ni upendo kupitia sadaka. Biblia inaeleza kwa habari ya upendo, Mungu huangalia upendo wa mtu kupitia sadaka zake. Akawaambia wana wa Israeli kwamba wamtolee Mungu kile kitu ambacho mioyo yao inawapa kupenda. Vile watakavyoona upendo, atakavyoona kutoa kwao, ndivyo atakavyoona upendo, atakavyoona upendo. Maandiko yanasema katika kitabu cha Kutoka ile sura 25, Bwana mstari wa kwanza, Bwana akanena na Musa akamwambia, waambie wana wa Israeli kwamba wanitwalie sadaka kila mtu ambaye moyo wake wampa kupenda, wampa kupenda, mtatoa kwake sadaka yangu. Kwa hiyo moyo wa kupenda, ule upendo wa Mungu ndani kupitia sadaka unachochea umoto wa Roho Mtakatifu ndani. Unapokuwa na upendo wa Mungu kwa kumtolea, usipokuwa mgumu wa kutoa, ambapo unakuwa na moyo wa kutoa, Unaachilia ukitoa, ukijua kwamba Mungu aliyekupenda alikupa na wewe unatoa alichokupa, kwamba alivyo navyo ni vingi, lakini unatoa sehemu ya alichokupa ili uweze kubarikiwa zaidi. Ile hali ya kumtolea Bwana inachochea moto, inachochea moto. Utaenda kusoma katika kitabu cha Mwanzo, utakutana hadithi ama utakutana na tukio la Ibrahim, lakini utakutana na tukio la Habili. Wote hawa walitoa vilivyo bora machoni pa Bwana. Mungu anapendezwa na moyo wa kutoa, moyo wa kumtolea yeye, ambapo anakupa kama mbegu, anataka umtolee. Kwa hiyo unavyotoa unachochea ule moto wa mahusiano na Mungu. Watu wengi wamepoteza mahusiano na Mungu kwa sababu ya kutokumtolea Bwana, pasipokuwa na mahusiano ya kisadaka na Mungu wao. Lakini jambo jingine ni utakatifu. Utakatifu unawasha moto. Moto hauzimiki kwa kuwa mtakatifu, kuepukana na uovu, kuwa mtu wa haki, kusimamia kweli ya Mungu, kusimamia maelekezo ya kibiblia, kwamba usiseme uongo, usifanye vitu vyako viende kupitia njia za dhambi. Utakatifu ni kuepukana na uovu. Mtu mwingine anaishi hapa mjini kwa ajili ya uongo tu, yaani anadanganya huyu, anamdanganya yule, anafanya hivi, anafanya biashara, misingi ya biashara yake ameiweka kwenye uongo tu. Atamdanganya huyu, atadanganya, hata anavyozisifia biashara ni uongo mtupu. Kwa hiyo unakuta kuna mambo ambayo unapoendelea kuambatana nayo yanazimisha uwepo wa Roho Mtakatifu. Biblia inaposema kuzimisha moto ama moto kukosa, moto hufa kwa kukosa kuni, ni kumzimisha yule Roho Mtakatifu, kuizimisha ile nguvu ya Mungu ndani yako. Kwa hiyo hayo ni mambo machache ambayo ukiyazingatia kwa hakika yake moto utaendelea kuwaka. Na la mwisho kabisa, kukaa katika hali ya mwendelezo. Lazima ratiba zako za Mungu, kwanza mtu uwe na ratiba na ratiba zako ziwe na mwendelezo. Kwa kuwa na mwendelezo wa ratiba zako utachochea huo moto. Kumbuka, ratiba zilizo sawasawa zinapinga kazi za nguvu za giza. Unapokuwa na ratiba njema za kutafuta uso wa Bwana, unajikuta unapinga. Biblia inasema mpingeni shetani naye atakaa mbali. Kwa hiyo ni moja ya kumpinga shetani naye atakaa mbali. Kwa hiyo endelea kukaa katika ratiba, endelea kukaa katika mwendelezo wa zile ratiba. Tengeneza vipindi vyako vya maombi yako binafsi, tengeneza ratiba ya neno, tengeneza muda wa kujitenga na kutafakari. Unaweka simu pembeni, usiwe addicted wa simu muda wote umeshikilia simu. Nyakati fulani weka simu pembeni, tafuta hali ya kutafakari neno, tafuta hali ya utulivu kwa Bwana. Utaendelea kuuchochea moto wako endapo utautafuta mwendelezo. Nataka niombe kwa ajili ya hili neno lililotamkwa siku ya leo, lililoachiliwa kwetu, likapate nguvu ndani ya maisha yetu, na nikutamkie baraka kwa siku nzima ya leo unapoenda kufanya kazi zako na kujishughulisha kwa kazi ya mikono yako. Bwana akubariki. Lakini pia nitangaze ile neema katika ulimwengu wa roho ikufuatilie. Mungu wangu akubariki sana. Twende mbele za Bwana. Baba Mtakatifu, asante kwa ajili ya neno uliloliachilia na umetutafakarisha sawa sawa na vile ulivyotaka. E Bwana, umesema moto hufa kwa kukosa kuni. Umesema nasi e Bwana, nasi tumesikia. Roho Mtakatifu, ninaomba wawezeshe watoto wako hawa kuendelea kuwasha moto, endelea kututia nguvu, tuendelee kuwasha moto pasipo kuuzimisha moto. Mungu liye hai, yapo madhara ya kuzimika kwa moto. Watu wanaangamizwa kwa moto kuzimika, kwa kukosa maarifa ya moto wako Roho Bwana. Mungu liye hai, ninaomba neema yako ifurike kwa watoto wako hao, kila anayeenda kuanza maisha mapya ya kuishi maisha ya kuuchochea moto, moto wako Roho Mtakatifu ndani yake. Baba, ninaomba umtie nguvu yule ambaye alikuwa asomi neno, Roho Bwana mtie nguvu aanze kusoma neno. Yule aliyekuwa haombi, Roho Bwana mtie nguvu aanze kuomba. Yule aliyekuwa mgumu wa kutafakari neno, Roho Bwana achilia nguvu ya tafakari. Roho Mtakatifu, yule ambaye alikuwa anaishi maisha ya udhalimu, ondoa udhalimu Ndani yake. Roho Bwana achilia nguvu ya mwendelezo kwa namna ambavyo mtoto wako huyu ataanza siku ya leo. Roho Bwana achilia mafuta kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareth, Mungu aliye hai. Baba, asante kwa mafuta yako na nguvu zako. Natangaza baraka za siku nzima mtoto wako anapoenda kufanya shughuli zake zinazomuingizia vipato. Baba, anga na likawe wazi. Roho Bwana ukatembee kwa nguvu sio ya kawaida, ukamfanikishe mtoto wako huyu katika kila anaenda kulifanya siku ya leo. Roho Bwana, baraka zikamiminike sana, nguvu zako Roho Bwana zikaachiliwe. Baba, ninaomba kila atakachoenda kukifanya mtoto wako siku ya leo kikamzalie matunda, kikaachilie neema, kikapate baraka kutoka kwako. Kila biashara mtoto wako ikafunguliwe na kuzaa, haitakaa kwenye hali ya umapoza katika jina la Yesu. Roho Mtakatifu, ninaomba neema, mtoto wako huyu akatembee kwenye neema, akatembee kwenye kibali. Roho Bwana utamwezesha siku ya leo, utampigania siku ya leo, utampa afya njema siku ya leo, utampa furaha siku ya leo, utamtenga na giza kwa jina la Yesu, utamtenga na uharibifu kwa jina la Yesu. Baba, asante kwa neema na rehema, sifa na heshima vyote ni vya kwako, ni katika jina la Yesu Kristo wa Nazareth, amen. Mungu wangu akubariki sana. Basi unaweza ukaikamilisha ibada hii kwa sadaka yako, na ukiwa unasikia ndani yako kuikamilisha ibada hii kwa sadaka, basi utaiachilia sadaka yako kwenye ile lipa namba M-Pesa ambayo ni 57 78 76 0, au namba za mawasiliano 0713 84 21 23 au 0744 98 25 17. Hizo ndio namba zetu za sadaka. Unaweza ukaachilia hizo namba au ukaachilia sadaka kwenye hizo namba, na Mungu wangu akubariki sana. Amen.